Na kutoka kwa wadau mbalimbali wa Tanzania mbalimbali wakitoa pongezi kwa kufanikisha kurejesha ndege ambayo ilikamatwa Afrika Kusini. Pongezi zile nimezipokea kwa niaba yenu, kwa sababu mimi si mwakilishi.
Ndiyo.
Mwakilishi ukipokea kitu kinakuwa cha kwako?
Hapana.
Kinakuwa cha wale ambao unawawakilisha. Imekuwa sifa ya Wanasongea wote, kwa sababu nilikwenda kule kama naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Kusini Mashariki, lakini unaibu waziri ule niliupata kwa sababu nyinyi mlinipa ubunge. Msingenipa ubunge nisingepata unaibu waziri. Kwa kuwa ubunge huu ni wa kwenu nyinyi, na pongezi hizi ni za kwenu nyinyi. Ndege yetu imerudi. Wakati tunarudi ilipita kwenye anga ili la Songea hapa. Rubani akawa ananiambia, bwana vipi tutue? Lakini mimi nilikuwa mkuu wa msafara. Na wakati kwenye cruising speed niliingia kule mbele, nilikuwa na chazi, niliingia kule mbele kwa marubani. Sasa ukishakuwa cruising leo unaruhusiwa kwenda tu. Akaniambia na sasa hapa hii tuko Songea hapa. Je, nitue? Nikamwambia uwanja wenyewe unafanyia ukarabati. Hatuwezi kutua sasa, itakuwa balaa. Hebu tuwaishe ndege ya watu ifike huko. Lakini niwapongeze sana kwa heshima hiyo kubwa ambayo mmeipata Wanasongea. Na mimi niwahakikishie kwamba nitaendelea kuwa mwakilishi wenu mwaminifu kabisa kupigania maendeleo ya watu wote katika jimbo la Songea.
Songea TV.